Kitu kimewekwa, inabidi ujumbe ufike kwa wachezaji wakachomoe. Sauti zilikuwa hazifiki. Sauti yangu ni kubwa, namshukuru Mungu mpaka imekauka. Nimepaza sauti, Mzize kanisikia, kaenda kachomoa, anachomoa tu, tunaweka chuma ya kwanza.
Nini ulikiona? Ilikuwaje wakati ulikuwa juu kabisa?
Roho Mtakatifu aliniongoza akaniambia kuna kitu. Kuna kitu kilikuwepo na Mzize kakichomoa. Tumeshuhudia kamba, tulifanya attempt zaidi ya 13, lakini hata moja hakuna ambayo tumefanikiwa. Badala ya kukichomoa tu tumefanikiwa. Maana yake ni nini? Young Africans huwezi kupambana nayo ndani ya kiwanja. Dakika 90 tuna uwezo mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna quality kubwa. Ili ushindane na Yanga lazima upambane nje ya uwanja kama walivyofanya JKT wakitushirikiana na ndugu zao Makolo, lakini mwisho wa siku tumewaonyesha kwamba sisi ni kina nani. Tumegundua walioyafanya, tumeadili nayo, tumeachomoa na tumewapiga.
Kwa pale mligundua nini?
Kuna kitu alienda kuweka, kama uliangalia kipa aliweka. Mimi kuna mtu kanitumia hii hapa na kusomea message, na kusomea message, na kusomea message, na kusomea message.
Nani alikutumia? Nani? Message inasemaje? Mtaalamu au? Baraka.
Mwambie mchezaji yoyote hapo uwanjani, golikipa wakati anafunga viatu kafukia dawa kwenye goli. Sisi tumeona kwenye TV, la sivyo tutafungwa. Nikamwambia haina shida, mmemfikishia mtu sahihi, mtu ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya Young Africans na bila kumwogopa yoyote, ila anaheshimu mamlaka na serikali tu.
Bwana, fainali mnamtaka nani sasa? Kuna Singida, kuna Simba ndio waliosalia.
Sisi yoyote atakayekuja, nasemaje, umetukimbia kimbia, tunaomba usitukimbie katika hili. Tumepambana wanaume, tumeingia fainali. Tunayetegemea avuke ni Kolo. Ole wako usivuke, ole wako usivuke. Ulizozikimbia tarehe 8 utakutana nazo fainali ya CRDB. Jitahidi uvuke, una uwezo wa kumfunga, inabidi uvuke. Ila kiukweli Yanga huwezi kushindana nayo ndani ya kiwanja.